Hapo afisa mkuu mtendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu maarufu HELB, Geoffrey Monari amehakikishia bunge kwamba bodi hiyo ina fedha za kutosha kufadhili wanafunzi wa awamu ya kujiunga mwezi Septemba licha ya upungufu wa bajeti. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa, Monari alisema kuwa mgao wa shilingi bilioni 41 kwa mwaka wa kifedha wa 2025-2026 hautoshi na hivyo basi wanatarajia msaada kutoka kwa hazina ya kitaifa katika bajeti ya nyongeza ya kwanza. Akijibu wasiwasi uliotolewa na mbunge wa Kajiado Mashariki Elijah Memusi kuhusu mfumo mpya wa ufadhili, Monari alisisitiza kuwa HELB iko tayari kufadhili wanafunzi wapya na wale wanaoendelea na masomo. Aidha, aliongeza kuwa mgao huo umeongezeka kutoka bilioni 36 mwaka uliopita. Haya yanajiri siku chache tu baada ya HELB kutangaza mabadiliko kunradhi katika mfumo wa utoaji mikopo kwa wanafunzi wanao.